Najua wazee wangu mnanisikia. Mimi mjukuu wenu nimekuja kulipiza kisasi. Sitavumilia.
Umefata nini kwenye mifupa ya wazee wetu?
Nimewasikia kwa masikio yangu mwenyewe mkidai imekuja kurudisha vita. Ina maana kwamba mnataka vita virudi tena?
Uko sahihi, mnapaswa kulipa vifo vya mababu zetu mliowaua katika ardhi yenu.
Endapo nitatoa sadaka damu yako kwa Mungu wa vita, naamini atatusamehe. Kutakuwa na amani baina ya makabila ya pande zote mbili. Amani itatawala.
Ola! Unafanya kitu gani mpuzi? Yaani unawasha moto. Unataka maadui zetu watambue mahali ambapo tulipo.
Wewe ndiye umefanya makosa mbele ya wazee wetu, na ndio maana wanashindwa kutulinda.
Nimekwambia ukweli wote, niache niende.
Siku zote anayepaswa kusamehe ni Mungu peke yake. Umewahi sikia wapi shetani anasamehe? Umewahi sikia wapi shetani anasamehe?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwa ushenzi wote mnaofanya na kuwa watoto siku wanatia, mnataka niwasamehe, si ndio? Mnataka niwasamehe? Hata wewe kwa ujinga na roho mbaya mnazozifanya hampaswi kusamehewa.
Kola, nimeshakusanya taarifa, nishamjua muuaji.
Ni nani muuaji? Naomba niambie.
Ni mpenzi wako wa zamani.
Unataka kusema kwamba ndio yeye analipiza kisasi kwa niaba yangu mimi?
Na sio hilo tu, na ndio yeye aliyemuua binti wa chifu.